Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia vitu vikuu vitano ambavyo vitamuonesha kwamba mwanamke fulani ana mvuto, ana heshima na huenda ndo anafaa kwenye mahusiano. Na hii ni nzuri kwa sababu ili mahusiano yaweze kwenda vizuri, ili mwanamke usiweze kuathirika kwenye mahusiano, lazima ujitengeneze, ujibrandi, uwe ni mwanamke mwenye hadhi na mvuto. Na hivi vitu vitakufanya uzidi kufanikisha jambo unalolihitaji kwenye mahusiano. Basi tutaangalia vitu vitano ambavyo mwanamke yafaa uwe navyo ili uonekane ni mwanamke mwenye hadhi na mvuto na uwe bora kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa ambacho yafaa uwe nacho mwanamke ni ule ujasiri binafsi, pia na kuwa jasiri ya kile kitu unachokihitaji. Ili mwanamke uweze kufanikiwa kumpata mwenzi sahihi ambaye atakufaa na ataweza kukupa furaha maishani, lazima ujiamini. Na mbali na kujiamini, lazima umwamini yule mpenzi wako. Na unapokuwa unajiamini, inakusaidia nini? Kwanza inakusaidia kuweza kuwaogopesha wanaume ambao sio sahihi. Nachukulia mfano mimi kipindi naanzisha mahusiano na mpenzi wangu, baada tu ya kukutana mara ya kwanza, swali la kwanza la kuniuliza baada ya kuzungumza kwa muda akaniambiaje, unajua mimi maisha yangu ni maisha ambayo nimeshapangilia yawe ya thamani na kuna mambo ambayo nimeshajiwekea kwenye maisha. Nilitaka nijue, je, wewe utaweza kutimiza haya na kuyafanya sasa ile furaha kwenye maisha yangu itimie? Kwa hiyo anatengeneza yale mazingira akuogopeshe, ili sasa kama ni mwanaume sahihi basi utaweza kuendana na uhitaji wake, lakini kama sio sahihi utasema mwanamke huyu msumbufu, bora niachane naye nitafute mwingine. Kwa hiyo kumbe mwanamke anapokuwa ni wa hadhi au wa madaraja ya juu, ina maana huyu atasaidia kuwaondoa wale ambao sio muhimu na abakize yule ambaye ni wa muhimu. Na hiyo ndo sifa kubwa ya mwanamke ambaye ni jasiri na anayefaa kuwa ni mke bora. Lakini sifa ya pili au jambo la pili ambalo lazima awe nalo mwanamke ambaye atakuwa na hadhi na mvuto kwenye mahusiano, lazima awe na heshima binafsi, lakini pia awaheshimu watu wengine. Hii ina maana gani? Usipoweza kutengeneza ile heshima binafsi kwenye mazungumzo, kwenye jinsi unavyovaa, kwenye jinsi unavyoongea, ina maana hiyo itakuwa ni ngumu kuweza kutengeneza ile thamani kwenye mahusiano. Lakini je, wale watu wanaokuzunguka unawachukuliaje? Je, ni mtu wa kuongea vibaya, umbea, uongo uongo? Hapana. Kwa hiyo unapoweza kujiheshimu ukawaheshimu watu wengine, basi hiyo ni tiketi yako wewe kuwa ni mwanamke bora na utampata mchumba sahihi. Lakini kitu cha tatu au jambo la tatu ambalo sio la kupuuza, ni jambo zuri, ni kuvaa vizuri ukapendeza na ukaendana na, bila kuzidisha kwenye uvaaji, kujipamba. Wanawake wengi wanahisi labda wakipiga vipodozi vingi, wakipiga makeup za kupitiliza kwamba ndo kigezo pekee cha kuwafanya wapendeze. Lakini kupendeza ni kuvaa nguo ambazo zitakaa vizuri bila kutegemea watu wawe ni vioo wa kuangalia. Yaani wanawake wengine unakuta anavaa kila anakopita anatamani watu wampe comment, wamsifie, wafanyeje. Sasa hiyo usitegemee kama unataka uwe ni mwanamke wa heshima, bali vaa, pendeza, vaa nguo nzuri ambazo hata ukipita unachokifanya, unayeongea naye unakuwa unajiamini. Yes, makeup iko safi. Alafu usipige makeup nyingi na kubwa za kukufanya kama unajipaka vitu vizito, hapana. Alafu pia usitumie maheleni mengi, sijui macheni mengi, hapana. Weka vitu vidogo ambavyo vitakukaa vizuri na uwe ni mwanamke wa heshima. Lakini jambo la nne ambalo ni la kuzingatia sana sana, lazima kuishi juu ya mstari. Unaishije juu ya mstari kama mwanamke? Kwamba kumbuka, maisha ya mwanamke wanakuwa na marafiki ambao wanawake wengine ambao wanakuwa sio wa hadhi Wanakuwa wanaiga tabia za wanawake wengine. Unashangaa kama ni wanafunzi wa chuo, anaiga tabia, huyu anafanya hivi na yeye anakopi. Sasa mwanamke wa hadhi haupaswi kuanza kuiga tabia kutoka kwa mwenzi wako, bali tengeneza tabia zako, zikubali na ziishi zile ambazo zinaendana kulingana na maadili yako, heshima yako na matarajio yako kwenye maisha. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni uwajibikaji wa kile kitu unachokifanya. Unapokuwa ni mwajibikaji wa kutotengeneza lawama kwa vitu vingine, hicho kitu ni sahihi. Kwa mfano, let's say umepanga appointment ya kukutana na mpenzi wako, lakini baada ya kukutana naye tu umechelewa, unaanza kutoa excuse, unaanza kusema oh, mara nimechelewa kwa sababu ilikuwepo foleni, mara nimechelewa kwa sababu mtu fulani kafanya moja. Sasa usipeleke mizigo kwa watu wengine, bali wajibika kwamba yes, nimechelewa, lakini next time either nita set alarm, next time nitafanya hichi ambacho kitaokoa muda. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment ili uzidi kuwa wa kwanza kupata kile kinachoendelea na maisha yetu ya mahusiano yazidi kupendeza na kuwa mazuri. Asante sana.